حمدك يا رب، حمدا وجلال، حمدا وتعظيم. نحن لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، أنت سند العاجزين. إلهي لك الشكر الجزيل مع الثناء على نعمة الإسلام أشرف مقتنى، فجودك فياض وفضلك واسع ورحمتك أرجى لمن جار أو جنى. وإن تعف عن ذنبي فشأنك هكذا، وإن رمت تعذيبي وقهري فمن أنا؟ يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا ومصطفانا وعظيمنا محمد بن عبد الله عبده ورسوله، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، اتقوا الله تبارك وتعالى. Watukufu wa Islam, tuliohudhuria katika Ijumaa hii, tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sisi anatupenda, ametuletea mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam rahmatan lil alamin, rehma kwa viumbe wote. Akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa maana wanazuoni wa tafsiri wamesema hii wama kwa maana ya inna, hakika tumemtuma Muhammad kuja kwenu nyinyi ni rehma kwenu na kwa viumbe wote. Akisema alamin anakusudia binadamu, majini, wanyama, bahari, mito na kila kitu. Kwa hivyo watukufu tuliohudhuria, mada yetu fupi inshallah katika dakika mbili tatu hizi ni hii rehema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Na aya hii watafsiri watatafsiri mpaka atasimama kiyama, hawezi kuimaliza tafsiri yake. Lakini tumwangalie mtume wetu alayhi salatu wassalam, yeye mwenyewe binafsi alitafsiri kwa maneno na kwa vitendo. Mtume wetu alayhi salatu wassalam amekuja katika ulimwengu huu, hakuna Muislamu hata mmoja. Alipozaliwa yeye hakuna Muislamu duniani. Kulikuwa na dola mbili kubwa wakati ule, Warumi na Wafursi zinatawala dunia. Lakini tuangalie nyenzo gani aloitumia, ujanja gani aloitumia, tabia gani aloitumia, tukawa sisi sasa majority ulufu Waislamu mashariki al-ardh wa magharibiha, kila maeneo kwa mtu mmoja. Sasa yeye sallallahu alaihi wasallam, nyenzo ya kwanza aliitumia ni tabia nzuri, na ya pili ikhlas. Kila jambo analofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya dunia, si kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya cheo, si kwa ajili ya chochote. Haya mawili sisi tulivyoyaacha, ikhlas na tabia nzuri, ndiyo tukafikia hapa tulipo. Dunia nzima ni vita baina yetu, dunia nzima kukosa maelewano, dunia nzima ucha Mungu umepungua, ajali zinazidi na mambo mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam la kwanza Aliangalia zile tunasema huquqil khamsa, haki tano za mwanadamu. Akaliweka la kwanza kumthamini mwanadamu mwenyewe kwamba huyu ni mtu. Hili ndio aloanza nalo sallallahu alaihi wasallam. Hakuangalia rangi wala kabila wala taifa. Alisema mbora wenu mwenye kumcha. La fadla arabiyyun ala ajamiyin illa bittaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakuna tofauti zote, mbora mchaji wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana falsafa ya tafsiri ya aya hii na ile tulosema hijra ya kwanza, muhamu wa kwanza kabla ya Madina ulikuwa Afrika. Afrika tunasema Habasha. Na Habasha zamani, katika ukiingia katika ramani na katika jiografia inaingia Eritrea, Ethiopia, Somalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia nendeni Madina wala nendeni ingeni Yathrib wala wapi, aliambia nendeni Afrika. Kuna mfalme wala si Muislamu lakini mwadilifu, mtakaa naye. Wakakaa miaka 10 na wamerudi Waislamu wale kutoka huko Habasha. Mtume yuko Madina miaka 10 zaidi amekaa. Kwa hivyo alimjenga mwanadamu kwanza kwamba huyu ni binadamu, ukiacha kitu chochote. Na hii vita yote duniani inayotokea sasa hivi ni dharau, kila mmoja kumdharau mwingine, ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwa mifano hilo la kwanza. Wakaondoka masahaba pale 30 na hawajawahi kuendesha mashua wala ngarawa kutoka Jidda, wanapitia mipaka mpaka huko mpaka Aden mpaka kufika Ethiopia. Kwa hivyo hili la kwanza alimjenga mwanadamu na hakukubali dharau ya mtu yoyote. Nikupeni katika bilmithal yattadhihu alhal. Ilivyokuja siku moja ikatoka migongano kidogo na maneno, binadamu akikaa hugongana, kati ya Sayyidina Bilal na Abu Dharr al-Ghifari. Yule akamwambia, yabna sauda, ewe mtoto mwanamke mweusi. Akaenda kushtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule Bilal ibn Rabah. Akaitwa Abu Dharr, akamwambia, a'ayatahu bi ummi, umemtukana kwa sababu ya mama yake kwa rangi. Inna mru'un fika jahili, wewe una ujinga ndani yako. Macho yake yote Bwana Mtume yaligawanyika. Mfano wa pili, Mar'a Makhzumi fi madinati Munawwara, kabila tukufu zamani katika Banu Makhzum Madina, alitokea mwanamke akaiba, ikathibitika hili na ushahidi. Kabila lake ikasema, aib nahnu kadha wa kadha wa kadha, itakuwa aibu ukoo wetu, kabila letu, mwanamke akatwe mkono, tumchague mtu akamwombee kwa Bwana Mtume Muhammad asikatwe mkono. Nani kati yetu? Atizame yule anayempenda zaidi. Wakamwona Usama ibn Zaid ndio kipenzi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyo Usama ukitaka kumtizama rangi yake mweusi kama lami, weusi wa kung'ara, ndio kiumbe cha kwanza anaompenda zaidi duniani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, man ahabbani fa uhibba Usama, anaonipenda mimi ampende Usama. Kwa hivyo wakamwendea, twende ukatuombee. Alivyokwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, atashfa fi haddi min hududillah, unaombea mtu imestahiki adhibiwe, wewe unamwombea? Hakuangalia ile mapenzi yake, akimpenda kuliko kijana yeyote. Alibadilika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii tunasema albasharia. La kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ali ubinadamu na utu. Akasema vile vile mfano mwingine katika vita vya Badri, baada ya kumalizika wale mateka, akasema hawa mateka 70 Msiwasimamishe juani, wapeni chakula kabla kula nyinyi. Na wale ni makafiri na wameua watu pale. Akasema atakayewasimamisha juani, mimi ndiyo nitakayemshtaki mtu huyo siku ya Kiyama. Tizameni demokrasia wanaisema watu, tizameni utu, tizameni ubinadamu. Huo ndio ushindi wa Mtume Muhammad. Alimjenga binadamu kwanza. Ikaja aya wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanaotoa chakula kwa yatima, kwa maskini, lakini wa asira, na mateka, hata kama akiwa rangi yoyote, dini yoyote. Ikaja mifano mingine, limepita jeneza. Baada ya kupita jeneza, Mtume akasimama akamwambia, Rasulullah, yule Yahudi jeneza lile. Alaisa insanan, je, sio binadamu? Wakasimama na watu kamsimamia. Hii mifano itajaa msikiti tukitaka kuitaja. Ubinadamu aliutanguliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya yote tunazungumza, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hujatumwa hujatumilizwa isipokuwa ni rehma. Tazama vile vile pale alipokwenda kuhubiri Uislamu, watu wa Maka wanamtesa, wanatesa masahaba, wanaua masahaba, mpaka Mtume kama tulivyosema akamwambia nendeni Habasha. Akasema nikajaribu kidogo nende Taif, maili 50 kutoka Maka mjini, kwenda kutoa dawa. Mnajua wote mmesoma toka utotoni. Alipigwa mawe mpaka akaroa mwili wake wote damu, na Zaid ibn Haritha alifuatana naye. Alipopumzika katika mti, akaja mtu mmoja akamwambia, wewe bwana unatoka wapi? Mtume akamwambia mimi ni mtu wa Maka kadha kadha, mpaka mwisho. Akasema mimi ninakubali kusilimu. Jina lake yule bwana Addas. Akamwambia wewe unatoka wapi? Akamwambia mimi natoka katika mji wa Iraq. Akamwambia huo mji wa ndugu yangu Yunus alayhi salam. Wakaja malaika wakamwambia sisi tupe ruhusa, tutawaswaga hawa watu wote waliokupiga wewe mawe, habaki mkubwa wala mdogo. La nastahi minhum adh-dha'if wal-faqir kabir wal-mar'a kulluhum ala hida. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi alisema nini aliyovomjenga? Akasema inni arju min aslabihim man ya'budu Allah, mimi nataraji hawa watakuja kuzaa watoto watakuwa Waislamu, watamwabudu Allah. Tazama, haijapata kutokea katika mitume yote. Hiyo siku ya Kiyama, ndugu zanguni, hiyo siku ya Kiyama na kunyanyueni kidogo na kuropeni siku ya Kiyama kidogo, mashhad min mashahid ya Kiyama, watu watakwenda kwa mitume, tuombee ianze hisabu, kwa sababu jua litazama, jua litakuwa kali na majasho ya watu mpaka hapa, kiasi ya madhambi yake mtu. Wanasema wanazuoni, watu watasimama pale kiasi ya miaka 100 wanangoja hisabu, nayo ni Falastini kwa kauli za watu wengi wanazuoni. Nani atatuombea ianze hisabu? Hisabu unangoja, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, hakuna wakatikati, ima peponi ima motoni. Wakaenda kwa Adam alayhi salam, atambia mimi nilikula lile tunda siwezi, naogopa, nikatazwa. Musa, nilimpiga mtu kofi. Ewe Nuhu, we twende ukatuombee. Anasema mimi niliwaapiza watu wangu walikuwa hawasikii wala ushahidi. Mtume hakuwapiza. Nuhu alisema la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayar, swaga wote usibakishe. Hii wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtizame vile vile sallallahu alayhi wasallam, siku alipokuja tarehe 8 Makka, anaifungua anaisafisha katika mwezi wa Ramadhan, yaumul fath, Watu wote wakaa chini ya amri yake. Akasema, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mnadhani mimi nitakufanyeni nini? Mmetuua, mmetunyonga, mmetutoa katika nchi zetu. Akhun karim wa ibnu akhin karim, wameanza kumsifu mtu mtukufu, mtoto mtu mtukufu. Aliwaambia nini? La tathriba alaykum alyawm, aqulu kama qala akhi Yusuf alayhi salam, la tathriba alaykum, hakuna kisasi. Nasema kama alivyosema Nabii Yusuf kwa ndugu zake waliomtosa kisimani, hakuna kisasi, nimekusameheni wote, idhhabu fa antum tulaqa. Wakasilimu watu 2000 siku moja hii. Watukufu wa Islam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Hizi habari katika Qur'ani, visa vizuri, ukisoma utapata mawaidha namna gani nabii wa rahma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم وعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. Tunasema msemo huu, turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi yetu makubwa madogo, yeye ni msamehevu mrehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، watukufu wa Islam, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaingia katika awamu ya pili, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rehma vipi? Tuje kwa wanyama sasa, alafu tutakuja kwa majini, ujue habari zote kama ni rehma kweli. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikaa siku moja katika majlisi yake na masahaba wake, na majlisi yake yote ni darsa, yote ni mawaidha, yote ni dini. Akaja ngamia. Alipokuja ngamia akasogea mpaka kwenye shingo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alayhi salatu wasallam akaegeza shingo yake kana kwamba anamsikiliza, na yeye Mungu alimjalia anajua lugha zote sallallahu alaihi wasallam. Alipoinua shingo yake akasema, huyu ngamia anashtaki, anasema bwana wake anammiliki yuko hapa, anambebesha mizigo zaidi ya uwezo wake. Akasema, ittaqullah ya ibadallah, yule mwenye ngamia huyu amwogope Allah, asimfanyishe kazi zaidi ya uwezo wake. Tazameni watukufu wa Islam, rahmatan lil alamin, mpaka kwa wanyama. Anakuja mnyama mwingine anaitwa swala au hadith wala haraj, anasimama anakuja kwa Bwana Mtume, anapiga magoti alayhi salatu wassalam. Zote ukiangalia katika Bukhari, Muslim, zipo zote hizi. Anamsikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnyama yule anasema, enyi masahaba zangu, huyu ana makinda yake kayaweka, kuna mtu kayachukua, aliyachukua amrejeshee. Anakuja mnyama mwingine mdogo anaitwa tongwa kwa Kiswahili cha baadhi ya mikoa hapa Tanzania.
Wengine wanaita mnana. Anasema anazunguka kichwa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume asikiliza, akasema huyu anashtaki wale ndege zake matongo, wale wadogo bado wachanga, kuna mtu kawachukua, alofanya hivyo arejeshe. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hawa lakini vile vile kwa binadamu ambaye ni mnyonge, mgonjwa, mzee, mwanamke, mjamzito, kipofu, yeye ndio aliweka haki za binadamu. Akasema adhaifu amiru rakba, adhaifu amiru rakba, mnyonge ndio mwenye kupewa kipaumbele. Kiswahili cha sasa hii ladies first. Kaanza Mtume Muhammad kwamba kila mnyonge ukiwa hospitali, ukiwa sokoni, apewe kipaumbele, na akakataza mwanamke hapigwi hata akiingia katika vita, labda au Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote sisi tunajua alivyokuwa amelelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazaliwa babake kashakufa yatima. Wanasema katika beti, Mtume kazawa mwana yatima aliyofelewa baba na mama, aliyomlea mama Halima, Mungu amjaze majazo mema. Sasa huyu mama Halima alikuwa na mume na mzee, alilelewa Mtume, kanyonya maziwa yake. Alipokuwa mkubwa akaja Madina Munawwara, Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mzee naye kashakuwa ishtala rasu shaiba, mgongo umeinama, wahna al'azmu minni washtala rasu shaiba, mgongo umeinama, mvi zote. Kaja mbele ya barza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama hapa mnyonge na ana viraka nguo yake. Alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kishari chake akamtandikia, akamwambia kaa hapa mzee wangu, karibu karibu, karibu. Hakukaa chini Mtume mpaka yule bwana kakaa. Sasa mimi ninazungumza haya maneno, lakini nirudi katika jamii yetu, maana hii bilmithali tarahat, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kigizo kizuri vipi? Sisi leo baadhi ya vijana wetu na baadhi watu wote sawa bwana, simnyanyukie mtu mimi hivi na hivi, tunaostaajabu ni watu aina gani hawa? Hakuna kiumbe bora wala mtukufu kama Mtume Muhammad. Akasema ana sayyidu walad Adam wala fakhra, ana sayyid walad Adam, watoto wa Adam wote mimi bora wao. Sikwambieni kwa fahari na kujulisheni. Akinyanyukia watu wagonjwa, wazee, maskini, wa rangi tofauti, wewe unasema humnyanyukii mtu, humheshimu mtu. Kitabu saa nyingine mtu anachukua na kitupa, anasema ukafiri gani huu? Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwake Sena Ibn Ummi Maktum, kipofu, muadhini wa Bwana Mtume sallam, na Mtume akienda kwenye jihadi kumwachia msikiti kama naibu imamu, na sababu ya kutamka abasa watawalla ndio hiyo. Mtume alikuwa anazungumza na watu wakubwa wale mji ule na wenye uwezo wa kimali ili wasilimu. Akaja yeye Abdullah bin Maktum, allimni mimma allamaka Allah, nifundishe yale ambayo nawe kufundisha Allah na mimi nifundishe. Mtume akawa hajui afanye nini. Hawa bado, huyu ashakuwa sahaba tena imam na muadhin, akili kajua niendelee hawa. Akitahamaki inateka inakuja aya abasa watawalla an jaahu al-a'ma mpaka mwisho. Kulaumiwa namna gani, bora ukalifanya hivi. Tizama bwana huyu akija katika majlisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume husimama akatoa kishali akamtandikia, marhaban billadhi adabani rabbi, akimwambia hivyo.
Marhaban billadhi adabani rabbi, karibu karibu ambaye wewe ndo sababu Mungu anafundisha mimi adabu. Subhanallah. Kwa hivyo hii ndiyo nyenzo kubwa ya mtume wetu alayhi salatu wassalam. Tukawa sisi majority, tabia nzuri aliangalia. Muda hautoshi, lakini mambo ni mengi, wala huwezi kuimaliza hii. Lakini vile vile katika ibada hizi tunazofanya tusidharau ibada hii, hii ndogo tu, hii sunna, pengine zikafeli zote, ile ndio ikakuingiza peponi. Alipokwenda Isra na Mi'raj, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkuta mtu anaogelea katika mto peponi. Aliona ajabu, yeye yuko duniani, mtu anaogelea peponi. Akauliza, man hadha, nani huyu? Akaambia, huyu katika ummati wako. Lilomfikisha hapa, aliliona tawi siku moja limekatika barabarani, akalichukua akalisogeza pembeni, ndio sababu ya kuja hapa. La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau chochote katika mema, hata kumchekea ndugu yako, hata kumchekea usidharau. Kuna bwana mmoja katika alim al-allama al-bahru al-fahama alilala, akamuona bwana mmoja rafiki yake baada ya kufa yuko katika bustani, hajapata kuona uzuri wa bustani kama hiyo. Akamuuliza katika ile ndoto baina al-yaqdha wa naum, kitu gani kimekufikisha hapa? Akasema alikuja mtu mmoja hajui kusoma, nikamfundisha suratul Fatiha, ndio alomfikisha hapa. La tahqiranna min al-ma'rufi shay, usidharau ukajiona una mengi na hivi na hivi. Tizama bwana Mtume sasa, Sayyidina Abdullah, Sayyidina Abdurrahman bin Auf katika waliobashiriwa pepo ashara mubashara bil janna, kashaambiwa na bwana Mtume, wewe ni mtu wa peponi. Anawasisha gani? Lakini ilikuwa mpaka mtama ukianguka huokota akautunza, hakisha huwapatiki. Watukufu wa Islam, turudi katika thakafa zetu, mwenendo wetu, kumpenda mtume wetu kwa sifa, lakini na vitendo ndio zaidi. Unamsilimisha mwanamke halafu wewe mwenyewe husali, ukifa wewe atakwenda. Ala wasallu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Faqad amarana Allahu azza wa jalla faqala fi kitabihi al-mubin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وقال عليه الصلاة والسلام: صلى علي مرة صلى الله بعشرة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد، اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين الذين يهدون بالحق وبه يعدلون، سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عثمان بن عفان، سيدنا علي بن أبي طالب، سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنهم أجمعين، سائر أصحاب رسول الله أجمعين، تابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ما هم بمنك كرمك جودك إحسانك رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم في بلادنا هذه Tanzania خاصة، سائر بلاد المسلمين عامة، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.